Mimi nimesimama mbele yenu nikiwa sina uhalali wa kusimama mbele yenu katika utaratibu wa kawaida wa kufanya ibada hii ambayo tunaifanya leo, lakini nina uhalali kutokana na nafasi yangu nilionayo kama kiongozi mkuu wa serikali ambaye namwakilisha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, namwakilisha katika wilaya hii ya Kilolo kama mkuu wenu wa wilaya ya Kilolo. Na mimi jina langu naitwa Asia Juma Abdalla, niko hapa Kilolo, huu ni mwaka wa 4. Nawashukuru sana kwa kuitika ombi langu. Natambua leo ilikuwa ni ibada ya Ijumaa ambapo kila msikiti ama uongozi wa mamlaka ya mji mdogo mngeweza kusalia katika msikiti ambao mmepanga kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Lakini kutokana na mahitaji ya dharura, mahitaji yaliyopo sasa hivi kote duniani na mahitaji ya taifa, ni vyema tukawa watiifu na tusio watu wenye kubeza kwa kuitikia wito na maelekezo ya viongozi wetu wa dini, lakini pia na maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa serikali akiwemo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Tunatambua katika dini wanasema arijal kawamuna ala nisai, si ndio ndugu zangu? Mimi hapa ni mwanamke, maimamu ni wazee wetu huko wanaume, lakini katika hili kuna maelekezo maalum ambayo pengine ndugu zetu wa Kiislamu ni vyema tukaendelea kupeana katika utaratibu wa pande zote, pande ya dini na pande ya serikali. Tatizo lililopo sasa hivi la corona ni janga la kitaifa, ni janga la kimataifa. Ni vyema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumeendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku katika maisha yetu na kila siku katika uhai wetu, lakini katika matatizo yanapoendelea kujitokeza, tuendelee kuongeza maombi, kuendelea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, tuendelee kupiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, kutubu kwake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa kusamehe, na yeye ataweka mkono ndani ya taifa letu, ataweka mkono wake ndani ya wilaya yetu, na ataweza kutukinga na janga hili hatari ambalo linapoteza uhai wa wanakilolo na uhai wa Tanzania, lakini pia uhai wa watu wote duniani, wa watu wengine duniani ambao wameendelea kupoteza maisha. Nawashukuru sana mashehe, nawashukuru sana wenyeji wa mamlaka ya mji mdogo kwa kuweza kufanya ibada hii. Leo tumefanya ibada hii maalum ikiwa ni maombi ya Shehe Mkuu Mufti wa Tanzania, lakini pia maombi ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuungane nao na Watanzania wengine pamoja katika kufanya sala maalum kwa ajili ya kuliombea taifa letu na mipaka yake, kwa ajili ya janga hili tuepukane nalo. Janga la korona linaua watoto wadogo, linaua wazee, linaua vijana, linaua rika lote, halibagui. Tuchukue tahadhari zote zinazotolewa na viongozi wetu wa kitaifa, akiwemo waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri wa afya, lakini na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na misikitini pamoja na nyumba zote za ibada, maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu katika maeneo ya ibada. Tusibeze, tuko katika hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Shehe, ulisema sijabisha hodi katika kufanya ibada. Tunatakiwa tufanye ibada popote, hata chini ya mti ndugu zangu, si ndio ndugu zangu? Popote tunapotakiwa kufanya ibada tunafanya ibada, lakini kikubwa zaidi tufanye ibada kwa malengo ambayo mmeyakusudia.
Na tuendeleze kisomo ambacho kitatuokoa na janga hili ili tuweze kuokoka katika hatua hii mbaya tulionayo ya janga la corona. Naamini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, Mwenyezi Mungu mwingi wa upendo atatusikia maombi yetu na atatuvusha salama katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa linapambana dhidi ya tatizo hili la kidunia, tatizo hili ambalo liko nchini kwetu. Kwa hayo machache, naomba tu niwaambie serikali imejipanga vizuri, na wala wananchi msiwe na hofu yoyote, wala msipeane taharuki zisizokuwa na lazima. Tujikite katika kupokea maelekezo kwenye mifumo ambayo imewekwa. Mjiepushe na wale ambao wanatoa taarifa ambazo sio rasmi. Tupokee taarifa kutoka sehemu ambazo ziko katika utaratibu ambao umeelekezwa. Wale wanaozusha na kuleta taharuki katika jamii, ni vyema mashehe wetu, maustazi wetu, lakini vile vile na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, popote mlipo, muendelee kuwatolea taarifa ili serikali iweze kuwatuliza na kuwachukulia hatua stahiki. Hatutaki taharuki ndani ya wananchi, hatutaki taharuki ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hayo machache, nawashukuru sana na naendelea kuwaombea. Mfanye ibada leo Ijumaa. Kesho wenzetu watakaosali siku ya Jumamosi na wenyewe wafanye ibada. Na kesho kutwa Jumapili watakaosali na wenyewe wafanye ibada. Lakini kwa watakaoweza, ibada ziambatane na kufunga. Sawa ndugu zangu, tumsalie Mtume. Kwa hiyo ibada ziambatane na kufunga. Najua hiyo yote sio maelekezo, kila Muislamu anajua wajibu wake. Kuna wengine wanaweza kusali nyumbani, kuna wengine wanaweza kusali msikitini, lakini na kule msikitini mzingatie kusali kwa kuachana nafasi.